Hey.
Amekoma,
Alizani poa poa, kumbe sio poa.
kumbe sio poa.
Huyu Side Mnyamwe amekoma, amekoma.
Side Mnyamwezi amekoma. Ehe.
Wanamwita Saidi, Side mtoto wa mama Saidi.
Side yo Mnyamwezi huyu hapa tena, akimaliza anatema. Alisina na nini afurahishe moyo wake, na hivi juzi juzi tu baada kumoa kamoa.
Eh. Eh. Eh.
Kabidi yale nini bila uoga.
We Saidi, we Side, Side, Side.
Huyu Side huyu.
We Saidi, we Side. Hivi bora mtu awe Saidi ama awe Side?
Ukisikia mtu anaitwa na nickname Side, huyo ni noma.
Au huyo ni noma.
Bora aitwa Saidi.
Bora aitwe Saidi eh?
Saidi. Akiitwa mtu Side, mama mama, umekwisha. Yaani wewe umekwisha. Huna tena thamani na huyo mtu.
Sema kina Side unajua kutunyoshea watu.
Side, na uzuri wa majina ya Side hawanaga mambo mengi.
Mm.
Akipita shwa, kapita shwa.
Nshwa.
Yaani shwa yule kama vieta mbali sana, umuoni tena.
Tumesafiri bwana.
Utibi bwena.
Eh, Saiboda.
Awe. Tumekwenda huko huko kwenye Abona man. Kule mimi sijui Kisauzi. Kisauzi bwana anasalimiana vipi?
So,
Ah, sijui ni utibi wena. Indrema, shamsha.
Saibona. Aibo.
Au tuimbe tu, tuimbe tu, tuimbe tu.
Aibo, tuimbe. Tuimbe, twende, twende.
Ni nyimbo gani sasa?
Twende nyimbo gani?
Umlando. Tike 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 umlando. Tike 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 umlando.
Omlando. Tin tin. Kana unajua nyimbo nyingine?
Nyingine ipi?
Hmm?
Ya South.
Eh, South nyingine.
Ipi ambayo kali ambayo unaielewa? Nina ujini na torona.
Ah, kuna ile inaitwa nini? Nini ile?
Ipi yo?
Ili trend sana TikTok. Ama piano fulani hivi.
Ah.
Shaba nini sijui.
Wanahitaji hii.
Unahitaji?
Na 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 na.
Uzali.
Wadini mpaka uzaliwe.
Wampaka uzaliwe. Din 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 din.
Ndo salama.
Din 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 din.
Waje wala. Nitafanya niinuke nicheze ile, unajua kuna ile style kama wanacheza hivi, nani kinacheza hivi.
Di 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 di. Ah, ile. Ah, kumbe mimi siwezi.
Kama salama.
Jamani we sani wewe.
Wasedi sana. Eti sani. Hatari sana sana.
Aya bwana, noma sana.
Ni muda kwenda South Africa tu.
Yes.
Asante sana.
Yeah, asante, thank you very much.
Tukutane kwa South Africa huko ndio ni unyama sana.
Yeah. Tukutane kwa Madiba.
Bwana, hii hapa ni The Gossip Table.
Naam.
I go by the name of Adabu 13, niko na nani leo hapa?
It's a girl Sammy baby.
Yeah.
Inaitwa Lady in Red. Lady in Red.
Lady in Red.
Yep.
Ni Lady in Red.
Yeah.
Lady in Red. Lady in Red. Lady in Red.
Red in red. Yeah. Yaani hapo lazima uzingatie R na L.
Ya ulivyovaa hivyo. Alafu pite maeneo fulani ya jangwani, tuonekane ni una shari kabisa.
Ah, we sipiti huko. Huko sipiti.
Yaani una shari afu shari kamili.
Alafu leo kisinia leo. Leo biriani.
Kwa hiyo ndo maana umependeza hivyo kwa sababu tayari au kuna kibopa kimeshamwaahidi huko kuna biriani anaenda kula ndugu yangu na uniambii bwana.
Sababu baadaye nitoke. Kama shupa alilia sembusemie.
Mimi naenda pale, naenda kama shemeji.
Ah, sasa mchelee kuharibu.
Je, aulie kama jike shupa? Unalia masponsor?
Sponsor akienda ndipo anapoenda na wewe, alafu sponsor anagoma kulipia bili.
Huyo sponsor gani mpaka wakamlilia mimi machozi hivyo bwana?
Siku hizi masponsor nao ukimtambulisha kakaangu anataka DNA test. Hawaamini makaka hawa.
Hawaamini.
Kwa sababu kuna masponsor ambao tayari ameshasomesha, kumbe anasomesha mwanaume mwenzie bwana.
Hawaamini.
Sio mdogo mtu eh.
Bwana mimi nasoma.
Hivi huyu kakaangu DNA test. Ama cheti cha kuzaliwa hakikishe.
Mkanini majina yawe tofauti au majina yanafanana ndio utajua okay kama ni tofauti hakuna fedha inayotolewa mfukoni kwa mtu. Bwana leo wana Gossip Table tuko na Zaiylissa Twiga.
Leo ndio leo.
Ye Zaiylissa nyie, Zaiylissa na balaa. Moja kati ya watu ambao wana muda mchache sana kukaa single. Yaani hana muda wa kukaa single.
Yani hana muda wa kupoteza.
Hana kabisa. Ukipiga hesabu muda ambao aliachwa na Dulla Makabila akaenda kwa Haji Manara ni muda mfupi sana ambao hata mchezaji akiumia leo uwanjani injury haponi.
Haponi. Ushawahi kusikia wimbo unaimba if you're done with your ex, move to the next. Yani if you're done with your ex, move to the next. Kwa hiyo yani usiwe mtu wa kutulia eti mimi sasa hivi hamna, nisome upepo kwanza. Yani tumeachana leo, kuna mtu amekusumbua, mkubalie hapo hapo.
Mambo yaende tu.
Mambo yaende. Saa ngapi bwana ndio hii wewe unasema unavuta vuta subira, mwenzako yule tayari kasha move on muda.
Api vitu siku hizi hakuna muda wa kukaa kupoteza.
Ana enjoy tu. Hakuna muda wa kupoteza sasa hivi.
Umekosa mtu kakuacha, tafuta mwingine, ishi naye, maisha yaende.
Hapo hapo.
Juzi hapa kaachana na Manara. Kila mtu, oh, jamani, Zaiylissa kaachika, si itakuwaje, atakuwa na nani tena? Zaiylissa mzuri, mrembo. Unajua watu unawasikia katoboa ulimi tu kaenda akafanya vitu vyake, kuna jamaa kashaona yes, she's the woman. Yaani una mwanamke ninayemtaka mimi.
Ulimi. Baada ya kutoboa ulimi ndio akapata mtu?
Sasa siku
Au ulimi katoboa baada ya mahusiano?
Ulimi.
Kwa hiyo ulimi umempatia Zaiylissa bwana?
Kuna watu wanapenda vile vidude.
Vile. Sasa vya nini vile?
Hujamsikia Maimartha alivyosema?
Ah, Maimartha.
Hujamsikia akasema vile vidude vinasaidia.
Eti unasemaga zile ni za watoto.
Nini?
Zile ukinywa sana unapata pumu ama asthma.
Vile vichuma ambavyo vinakaa kwenye ulimi
Ni kwa ajili ya urembo.
Urembo gani bana Sami?
Kwa mujibu wa Maimartha alisemaje?
Maimartha anasema ashakumsi Ndio alichokisema yeye.
Matusi. Basi.
Kwa mimi hapa nikisema mimi nitaonekana mimi mbaya.
Ndiyo basi.
Yeye katanguliza kuficha.
Tuishie hapo.
Ila kichuma kile kwenye ulimi watu wazima wanaelewa mimi namaanisha nini.
Kwani hata Lulu Diva?
Kuna bada kuna mama kuna. Hatari hiyo. Hey, balaa sana.
Ukiona kimelela ujue kisha chafa.
Sasa ndio hivyo.
Haya bwana, kwa Zaiylissa ana jambo lake hapa.
Zaiylissa bana, taarifa ni kwamba amepata mtu mwingine.
Hayuko single tena.
Hayupo single tena.
Ila alimaliza eda.
Haya mambo ya eda tunajua sisi tu, lakini yeye hajui eda.
Isije kawa amewaza amewaza kumove on kabla kumaliza eda.
Ndio hicho. Sasa sikute kashaondoka zake, lakini pia sioni kama kuna shida. Kama yeye kaamua.
Kwani mtu ukishaachika utakiwa ukae siku ngapi ndio upate ndio uolewe?
Sijajua imekaaje kidini, lakini
Natamani sana ningefahamu.
Wanasema kuna kipindi fulani cha eda kama mtu anapofiwa. Yaani una kile kipindi sio kama ni ila talaka tatu sijui zimekaaje, lakini kuna kipindi ambacho unapewa talaka rejea. Alafu kuna ile talaka unapewa talaka alafu unakaa nyumbani ujifikirie, ujirekebishe kwa kile ambacho umekosea and then urudi. Mimi sije kumpa mtu talaka. Kwa hiyo kuna vitu vingine sitaki hata kuvisikia kwenye maisha yangu.
Vigeni.
Mimi talaka sitaki mimi sitakuja kutoa talaka.
Ah, wewe hutoi.
Mimi talaka.
Ila wake wanne fresh.
Hiyo kwenye process. Alafu sasa mimi nikianza mmoja ni wanne. Yaani sitaki mmoja wawili, Yaani mmoja wiki hii, wiki inayofuata wa pili, inayofuata wa tatu, afu wanne. Afu anawekwa sehemu moja.
Wewe umemzidi mpaka dokta sasa.
Nani? Dokta gani?
Nanili umemzidi.
Hao si madaktari. Waziri tu Jafo. Jafo wanawake hao
watatu.
Watatu. Jafo na ukimwona bado yuko strong, Jafo na wake watatu. Na uzuri alisha kusema bungeni akawataja wake zake. Na washukuru wake zangu, wa kwanza akamtaja jina, wa pili kamtaja na watatu kamtaja. Mpaka inabidi speaker amuulize, alikuwa Mheshimiwa Zungu, akamuuliza bana, Mheshimiwa Jafo hao watatu hao. Akasema watatu. Watatu.
Na bado yuko strong.
Yuko strong. Sasa tutegemea labda Zaiylissa naye kaingia kwenye mkumbo huo huo, maana inasemekana huyo mtu ambaye yuko naye sasa hivi ni hapa hapa.
Eti huyo South Africa Ah, lakini anakaa South.
Anakaa South, yani huyo ni mtu ambaye kajitengenezea mazingira fulani kama Msouth hivi, yani uchino mwingi, unajua uchino ule.
Yes, yeah.
Uside wana man ndo ule.
Hey!
Ndo uko nao sasa huyo Side. Sasa Side inasemekana Side ana mke.
Ah.
Inasemekana Side ana mke. Lakini Zaiylissa amechukuliwa kama
Kimada.
Mtu wa pembeni. Sasa hapa kwa neno ambalo liko rasmi kwa mtu ambaye kaoa alafu wa pembeni, maana yake lazima utaitwa kimada.
Kimada, ama side chick wanaitaga kwa Kiingereza.
Side chick. Sasa kwenye side chick hapo tunaenda kwenye tattoo ambayo ameichora Zaiylissa hivi karibuni. Ile tattoo imeandikwa Side lakini kwa kizungu ni side.
Ah.
Simenielewa hapo?
Ndio.
Kimeandikwa kiside alafu kikopa. Tulimwona Zaiylissa anachora mpaka na maumivu kama
Na mimi mpaka nikasemaje, kwani watu kwenye ndoa waga wanabanwa vitu vingi? Kwa nini mtu katoka kwenye ndoa mara katoboa ulimi, mara kaenda kachola tattoo? Kumbe bwana mpya, penzi jipya tamu nyie.
Sasa hapo ndo Tunajiuliza ile tattoo Kamwandika Side mpenzi wake mpya, yani Side love, kwamba Side nakupenda na kile kilove, au side love kwamba ni side love, penzi la pembeni ama side chick, kamaanisha Side, ile Side kwa Kiingereza si side, yani side love, penzi la pembeni kimada.
Baby mpya mtamu. Yani SIDE. Ah, bwana. Adabu unaenda mbali bwana. Adabu unaenda mbali. Ile ni Side jina la mtu, yani Saidi kamvuruga Zaiylissa.
Sasa angeandika Saidi, angeandika SAID Said, tungesema yes, lakini Side, Side, yani Side, yani why Side, yani unajua Side, Side, yani
Ile ni Side. Hivi yule jina lake lote yule, hivi jina la babake sio Saidi kweli yule dada yule? Nitatafuta. Sije kawa amemchora babake hapo mkononi, sisi tukasema amemchora bwana.
ndo iwe Side.
Kuna jina lake kabisa, jina lake kama jina.
Yani ingekuwa baba yake, trust me, asingeandika Side. Wewe baba yako uwezo, wewe baba, mimi baba yangu.
Angemwandika Saidi. Sasa ndio maana nimekuja hivyo, kama babake anaitwa Saidi, ndio maana ameweka utofauti kwamba aliyedhamiria kumchora sio baba, ni mupenzi ambaye ni Saidi pia. Kwa hiyo inabidi aandike Side. Hii kama vile na anaitwa nini vile?
Huyu ni Zainab bwana
Ndio Zainab, lakini jina lile la baba lile.
na baba yake.
La babake. Kama hilo, lakini labda kidogo labda sio tulikuwa tumevuruga mambo.
Lakini hata kama ni Saidi, yani mimi baba yangu mfano, mimi mzee wangu anaitwa Rajabu, mfano anaitwa Rajabu. Eti mimi nikachore tattoo nyuma ya mgongo labda niandike Roja au hapa niandike Roja. Wakati babangu ni Rajabu. Yani jina inakuwa ni nick, yani jina fulani.
Au babako Mohamed ukachole Mo
Ukaandike Mau Mudi. Yani babako Mohamed ukaandike Mudi.
Mudi.
Umeona kitu ambacho akileti mantiki kwa ingekuwa ni mtu ambaye labda mshikaji au yani chochote, lakini mzee wako, so heshima inakuwepo. Ila kwa huyu kuandika Side haikamaanisha.
Kamaanisha mpenzi, new sponsor in town.
Kamaanisha. Kamaanisha.
Sasa kwa nini, yani kwa nini awe Side? Sidhani kama alishawahi kumchora Dula ama kumchora Haji.
Kuna kipindi unakutana na mtu ambaye anakuweza,
Anakunyoosha, anakuweka hivi kwenye trap.
anakupatia, anakunyosha. Yani anachokupa ni kile ambacho wewe unakita. Unajua kuna muda unakuwa na mtu alafu kama upo kwenye, yani yule mtu kama upo kwenye akili yako. Yani umekaa na sema natamani mpenzi wangu mimi aniletee juice, alafu kaja kutoka kazini na juice.
Okay.
Hujamwambia. Natamani mpenzi wangu akija hapa anikiss, anakuja na kukiss. Sasa hapo tumeongelea vingine. Kuna vinginevyo vingine ambavyo Zaiylissa anavijua yeye mwenyewe. You never know.
Hey, adabu.
Vipo ambavyo Zaiylissa anavijua yeye, sisi hatuvijui. Sasa hivyo ndio siku vitu ambavyo vikamfanya yeye aende kuandika tattoo ya Side ama side chick ama side love, penzi, kakubali kwamba yeye ni penzi la pembeni.
Ah, okay, sawa. Kwa amekubali. Kwa huenda pia tutarajia akawa ni mke wa pili.
Kakubali. Sema noma.
Kwa sababu bwana Side akimchanganya zaidi utashangaa ndoa inapita.
Sasa huyu Side ambaye anamuongelea yeye sasa, Sami, nikwambie na niwaambie na Gossip Table, huyu Side ingekuwa ni mchezaji wa mpira hapa Bongo ni Bernard Morrison.
Tunasubiri ndoa. Kwa nini?
Kacheza Simba, kacheza Yanga,
Una maana gani?
sehemu kubwa zote anajulikana. Kashakichafua kwenye watu wakubwa wakubwa sana.
Kwa hiyo Side kafanya nini? Kashachafua sana. Kwa hata mastaa wa Bongo tayari.
Huyo Side unaambiwa ni mtu balaa.
Kwani mastaa wa Bongo wanajali? Yaani hao unaweza kushangaa hata wao wenyewe wanaambizana, mimi pale tayari nenda na wewe mdogo wangu kuna hela pale.
Huyu sio wa kwanza unajua. Huyu Zaiylissa sio wa kwanza. Kuna watu ambao washapita.
Kwa sija kawa dada zake pia wamepita.
Tayari.
Sasa muhimu si wanaangalia maokoto.
Washapita. Sasa dada zake ambao walipita hapa wote walishindwa kukaa naye.
Side.
Yaani walopita wote wameshindwa kukaa na Side.
Kukaa na Side. Side sasa ana shida gani Side?
Sasa nafikiri shida iko wapi? Shida ndio ile ile.
Ipi?
Nyie si mnafuata hela, yeye anataka mionekano yenu tu. Anataka brandi zenu tu. Utakuwa naye siku moja mbili. Si anakuona Instagram unapendeza.
Yes.
Anakuona YouTube unarushwa. Anakuona kuna watu wanakuongelea sana. Anasema okay, ngoja nione huyu sukari guru ipo amna.
We sukari guru we.
Akionja sukari guru bas imeisha.
Shughuli kushnehi.
Imeisha.
Tunamalizana.
Kuna watu kapita nao.
Au leo tumejuana leo leo, tumalizane leo leo.
Tumalizane leo leo. Tumejuana sehemu fulani, tunamalizana hapo hapo, hamna mambo mengi.
Dada kasafiri sasa kafuata vibunda tena mabegi mawili.
Sawa.
Hamna shida. Si atarudi? Atarudi. Ile Side ile, mimi sikufichi. Ile Side utaona baadaye tattoo imeongezeka kitu.
Inaongezeka inakuwaje?
Nisa ile ndio maana yani ndio maana tumewekewa kwenye katriki. Yani kwenye yeye mwenyewe kajishtukia.
Kwa nini?
Kaandika Insta story yake hii hapa, kaandika
Kaandika msiyakuze.
sisi ndo tunayakuza. Msiyakuze kwa nini?
Kwa nini tusiyakuze?
Kwa nini tusiyakuze Sami?
Na tushaanza kuyakuza tayari hapa na yameshakuwa.
Why tusiyakuze? Ndio yashakuwa hayo. Ndio yashakuwa hivyo. Side huyu, Side ni mtu balaa, Side ni mtu wa matukio.
Side ni fire.
Side kashapita na watu ambao tunajua sasa hivi kwenye ndoa zao. Kuna watu washaolewa sasa hivi walipita na Side.
Walipita na Side.
Kuna watu wanaume zao sasa hivi wanahangaika huko, wanateseka kwenye mataifa mengine kutafuta fedha, wao wako hapa Bongo. Side kashapita.
Kwa wakati ndugu yetu ex husband akihangaika kwa posti ma ex, muda huo ex mwingine tayari amesha move on na penzi jipya linampeleka mpwita mpwita.
Pwita.
Yaani kusikia pwita pwita, moyo wani pwita pwita mpaka tumechora tattoo, mpaka tumetoboa kinini kiulimi.
Anapwita pwita paka tatu.
Hey! Kwa hivyo si tuseme tu kila la heri. Kila la heri kwako Mrs. Side.
Kwa Mrs. Side, Mrs. Side.
Yeah, Mrs. Saidi.
Side chick. Side love. Side kikopa.
We Saidi, we Saidi, we Saidi, utawaua.
Side kama Side.
Natamani ningeona sura ya Side. Nifananishe na madia husband wengine waliopita.
Lakini pia wana Gossip Table mna haki na kila sababu kwanza kuichagua 69 Media.
Ndio.
Alafu cha pili mna kila haki na sababu ya kuandika maoni yenu juu ya Side.
Sio Side tu, Side na Zaiylissa.
Side, je, mnaona anafaa kumchukua dada yetu Zaiylissa? Maana Zaiylissa kahangaika nye.
Anapita pita.
Zaiylissa kapigwa matukio Sami.
Aje kama anawapiga yeye.
Lakini kuna matukio, unajua ukipiga matukio huwezi kufungishiwa vilago vikawekwa nje. Huyu kapigwa tukio.
Aile kiki bwana.
Alifungishiwa godoro lake lile niliona na mkeka. Subhanallah.
Kwani alivyoolewa alienda na godoro na mkeka? Kwani hata kwani ndugu hawakumtunza? Mimi najua ndugu wanatunza makabati, wanatunza ma dressing table.
Kwani hela si ya bwana? Hela anatoa bwana, hela akatoa bwana.
Kwenye shughuli pia unajua kuna wale ushe na wale wanawake wakiachana na mwanaume tu achukua vitu vyake. Sio kama achukua nguo tu, vile ambavyo alitunzwa kwenye send off, kwenye harusi, kwa kama ni kabati, kama ni kitanda, kama ni dressing table, kama ni makochi, anachukua vile ambavyo vinamhusu yeye.
Sasa watu watakufanyia kitchen party ngapi Sami? Wewe ushaolewa mara ya kwanza.
Wata
Ushaolewa mara ya pili. Watatu tena watakuchangie, wewe umeona wapi?
utafungua Zaiylissa store ya vitu vyote vinavyotoka navyo kwenye harusi.
Watu wananyosha. Bwana wewe umekuja kwangu hapa, ulichukua kitanda chako kile uliagizishia kutoka kwa Bwana Dula kilikuja hapa na godoro na mkeka vinafungashwa vinawekwa pale. Na nguo baadhi, haya nenda. Na picha zikapigwa. Nzuri nyumba ya jamaa na swimming pool. Kwa hiyo swimming tukaiona hii ndio yenyewe. Ish.
Shughuli ikaisha.
Akaishia.
Basi sawa. Kila la heri Zaiylissa.
Zaiylissa kila laheri na Bwana Side, Bwana Said.
Chora tatu nyingine kubwa zaidi, sio hapa unatuficha. Hapa juu unatuficha. Yaani hapa anaiona muhusika tu. Chola piga hapa shwa, au kama alivyofanyaga na nili Shilole akaipiga nuu hapa. Alafu mambo yakiharibika unachola tu, hata kipepewa anaruka ruka.
Unaizungusha zungusha.
Chola hata mbu.
Umeandika nu hapo bado ni kama korokocho.
Wewe kama tu yule mamba wa ndugu yetu sasa hivi amekuwa mjusi, fanya masiara tatu wewe.
Ile kenga mjusi kaka.
Ila adabu mbaya tiki mjusi.
Haya jamani, tulikuwa na Zaiylissa hapo na taarifa ndo hiyo kuhusu Bwana Said. Lakini pia una nafasi ya kuandika maoni yako juu ya hiki ambacho tumekuletea siku ya leo juu ya Zaiylissa na Bwana Said, Bwana Side ambaye amemchora na tattoo na akamfuata huko nchini South Africa, Afrika ya Kusini. Kwa mambo ndo yako hivyo.